Mbinu za kushughulika na mwanaume ambaye anakusaliti. Hofu kubwa anaweza kuwa nayo mwanamke ambaye yupo katika ndoa au yupo katika uhusiano wa kudumu ni mumewe au mpenzi wake kumsaliti kwa kutoka na mwanamke mwingine. Wengi wao hubaki na hofu kubwa ndani ya mioyo yao kwamba hivi itakuwaje kama mume au mpenzi baada ya kumsaliti atanogewa na utamu wa penzi la nje. Itakuwaje kama mume au mpenzi ambaye tayari mmekwisha kufanya mambo mengi pamoja, tayari mmekwisha kupanga vitu vingi pamoja, atanogewa na penzi la nje, itakuwaje? Ukizungumza na wanawake wengi ambao wapo katika mapenzi ya dhati, wanawake ambao wapo katika mapenzi ya dhati, wengi wao watakujibu kwamba hofu yao kubwa walionayo katika uhusiano wa kimapenzi ni kuwapoteza wale ambao wanawapenda. Sawa? Hofu kubwa itakuwa ni kuwapoteza wale ambao wanawapenda. Na si ajabu hata wewe msikilizaji wangu hapo nikikuuliza sasa hivi kwamba hofu yako kubwa kwa wewe mwanamke, hofu yako kubwa ni nini? Bila shaka utanijibu ile ile. Utanijibu vile vile kwamba hofu kubwa inakuwa ni kumpoteza mume wako, kumpoteza mchumba wako, kumpoteza boyfriend wako na kadhalika. Sawa? Sasa tunakubaliana kwamba wanawake wengi wanakuwa na hofu ya kuwapoteza wanaume ambao wanawapenda. Unakuwa na hofu tu muda wote, hujiamini, na hii inasababisha baadhi wanakuwa na wivu wa kupitiliza, insecurities. Lakini sasa ukiwauliza, unahofia mume wako kucheat, unahofia mume wako kunogewa na penzi la nje, unahofia mpenzi wako kuanzisha uhusiano wa nje, na unahofia anaweza kunogewa huko. Lakini unatakiwa kufanya nini sasa ili uhusiano ambao upo ndani yake uendelee kudumu? Unatakiwa kufanya nini ili mapenzi ambayo upo ndani yake yaendelee kudumu na huyu ambaye uko naye aendelee kuwa wako? Sasa utashangaa kugundua kwamba wanawake wengi hawajui wanatakiwa kufanya nini ili waendelee kujihakikishia nafasi katika ndoa au katika uhusiano waliopo, na wasitoe nafasi kwa watu ambao wako nje kuweza kuingilia mapenzi yao. So unakuwa una hofu lakini hujui what to do. Matokeo yake sasa unakuwa unaishi kwa kubahatisha tu. Muda wote unakuwa na ile hali ambayo kitaalamu inaitwa insecurity. Huna amani, huna imani, upo upo tu. Si ndio? Na hii sasa inasababisha unakuta uhusiano mwingine mwanamke anakuwa anampenda sana mwanaume, mwanamke anampenda sana mume wake, lakini kwa sababu hajui what it takes to keep him, wanakuwa ni watu wa migogoro mara kwa mara. Simu ikipigwa atahisi ni mwanamke mwingine kapiga. Mume akichelewa kurudi nyumbani atahisi labda kapitia mahali fulani. Muda wote anahisi tu kusalitiwa, muda wote anahisi ataachwa. Sasa inakuwa hivi kwa sababu hajui what it takes to keep the man. Anatakiwa kufanya nini kumkeep huyo mwanaume? Sasa kama na wewe ni mwanamke ambaye upo katika aina hii ya uhusiano, muda wote unahisi tu kwamba labda utaachwa, utasalitiwa, leo nakupa mbinu ambazo ukizitumia, hata kama mwanaume ambaye unaishi naye ni hajatulia kiasi gani. Unajua kuna wanaume wengine wana hulka ile kwamba hajatulia tu, ni mtu yuko macho juu muda wote. Kwa hiyo hizi mbinu ambazo nakupa ni mbinu ambazo zitakusaidia hata kama unaishi na mwanaume ambaye sio mwaminifu, sio mtulivu, utakuwa na uhakika wa kumtuliza na kumfanya akae na wewe maisha yako yote. Mbinu ya kwanza kabisa ni kauli nzuri. If you want to keep your man, kama unataka huyo mwanaume ambaye uko naye aendelee kuishi na wewe, aendelee kukupenda, aendelee kukuheshimu na asione kama kuna mtu mwingine yeyote nje anaweza kuwa na thamani kukuzidi wewe, basi hakikisha unakuwa na kauli nzuri. Mwanasaikolojia mmoja nchini Uingereza amewahi kueleza kwamba mwanamke anapokosa kauli nzuri ndani ya nyumba, Akawa ni mtu wa kuongea hovyo, kufoka au kutukana. Picha ambayo inamjia mwanaume akilini mwake ni kwamba anamuona huyo mkewe au huyo mpenzi wake, anamuona kama mama mkali ambaye anamfokea mwanaye na wakati mwingine kumwadhibu vikali. Umeona? Yaani ukiona kauli za hovyo hovyo kwa mumeo, ukiona maneno ya ajabu ajabu kwa mumeo, hata kuona kama mke, akili yake itamrudisha akiwa yuko mdogo, alafu sasa anaishi na mama wa kambo mwenye roho mbaya kweli kweli, ambaye kazi yake siku zote ni kumwazia mabaya au kuunda njama za kumkomoa. Kwa bahati mbaya, hakuna mtu ambaye anapenda kuonewa, na leo hii kama kuna mtu ambaye anaishi maisha yake tuseme, lakini aliwahi kupitia abusive childhood, yani either aliishi na mama wa kambo au aliishi na mama ambaye alikuwa akimnyanyasa sana, zile memories zinavyomrudia ndani ya kichwa chake, anakuwa hatamani kabisa kurudi katika yale maisha. So unapokuwa una misbehave kwa kauli dhidi ya mume wako, tambua kwamba unatengeneza kitu kibaya sana ambacho akipatikana mwanamke mwingine ambaye anaweza kufidia hayo madhaifu yako, huyo mume ambaye uko naye, hata kama utakuwa umepiga naye hatua kubwa kiasi gani, atakuacha. Sawa? Okay. Kama ulikuwa hujui ni kwamba wanaume wanapenda lugha laini, wanapenda mwanamke mpole. Sawa? Mwanaume anatoka huko na kwenye shughuli zake anarudi jioni. Anaporudi basi muonyeshe upole, zungumza naye kwa upole. Hiyo ndio siri ya kwanza. Mpokee kwa upole, kama unaweza mkumbatie, mlalie katika kifua chake, kama mazingira yanaruhusu mbusu. Sawa? Mweleze jinsi ambavyo ulimiss, jinsi ambavyo umefurahi kumuona tena. Ni mambo madogo lakini yanasaidia sana kukufanya uwe salama katika uhusiano wa kimapenzi. Na mnapopata nafasi ya kuwa peke yenu, si ndio? Basi unatakiwa kujenga mazoea ya kupenda kuwa unagusana naye. Tulijifunza ile katika zile lugha tano za kimapenzi. Na leo nasisitiza tena, mwanaume anapenda sana physical touch. Mpetipeti kwa upole, mkumbatie, mkiss. Sawa, zungumza naye vizuri, utashangaa matokeo yake. Utafiti unaonyesha kwamba kauli nzuri peke yake, yani kauli nzuri peke yake, mwanamke mwenye kauli nzuri, mwenye maneno malaini, ana uwezo wa kumfanya mwanaume akamfanyia mambo ambayo hata hakupanga kuyafanya. Kwa sababu ukishamuonyesha upole na kauli nzuri, atakachokulipa atataka na wewe ufurahi. Kwa ana uwezo kufanya chochote ambacho unakitaka ili ufurahi, ikiwa ni kama malipo ya ule upole na unyenyekevu ambao umemuonyesha. So hicho ni kitu cha kwanza, au hiyo ni mbinu ya kwanza. Lakini mbinu ya pili ni uwazi na uaminifu. Hii ni silaha nyingine kubwa na muhimu ambayo inaweza kumfanya mwanaume asifikirie kabisa kukusaliti na ajivunie kuwa na wewe. Uwazi na uaminifu. Jitahidi kuwa muwazi na mwaminifu kwake kwa kadiri ya uwezo wake. Sawa? Unaweza kukuta mwanamke anahofia mumewe asimsaliti na kwenda kwa mwanamke mwingine, lakini yeye mwenyewe kutwa kazi yake ni kuchati na wanaume hovyo, kuwasiliana na watu wa jinsia nyingine katika simu yake, kiasi ambacho hawezi hata kuiacha simu yake mumewe akaishika. Akiacha basi ujue ameweka password kama zote. Sasa unahofia kuachwa, lakini mambo yako hayako clean. Unafikiri kuna mwanaume ambaye anapenda kukaa na mwanamke ambaye anamficha ficha vitu? Unapokuwa na tabia ya kuficha ficha vitu, maana yake ni kwamba unaonyesha kwamba wewe sio mwaminifu. Sawa? Ya, ndio hivyo. Unapokuwa muwazi kwake, unamfanya amini kwamba wewe ni mwaminifu, na hakuna silaha kubwa ambayo inaweza kumteka mwanaume akasahau kabisa kuhangaika na watu wengine kama uaminifu. Ukitaka mume wako akuheshimu, akupende na asifikirie kwenda nje, anza kwanza kujiheshimu wewe mwenyewe, Acha mazoea yasiyofaa na watu wa jinsia nyingine, kuwa muwazi na mwaminifu kwake, utaona matokeo yake. Kitu kingine muhimu ni kuwaheshimu wazazi wake. Na hii inahusu zaidi wale ambao bado wazazi wao wapo hai. Kama mkisha tangulia mbele za haki, basi lazima wapo watu ambao anawaheshimu na anaona kwamba kwake ndio kila kitu. Sasa makosa ambayo wanafanya wanawake wengi, wanaamini kwamba mwanaume akishakupenda basi inatosha. Hata kama wazazi wake hawakupendi, hawakukubali, haiwezi kuathiri chochote kwenye uhusiano wenu. Inawezekana ukawa na tofauti na wazazi wake, malalamiko mengi ya wanandoa, utasikia tu mwanamke analalamika kwamba wakwe zangu hawanipendi, mawifa hawanipendi, ndugu zake hawanipendi. Sasa usitegemee kama watu ambao wanamzunguka hawakupendi alafu bado ndoa yako itaendelea kuwa salama. Jitahidi sana kumaliza tofauti kati yako na ndugu wa mumeo au ndugu wa mwanaume wako. Wafanye wakupende, jifanye mjinga, waonyeshe heshima, wasaidie pale inapobidi, waonyeshe ukaribu, utaona matokeo yake. Hakuna jambo ambalo linamfanya mwanaume ajisikie vizuri kama kuwa na mwanamke ambaye anawaheshimu na kuwajali wazazi na ndugu zake. Lakini hii pia inakujengea wewe kama security kwamba itakapotokea mambo yanakwenda ndivyo sivyo, itakapotokea mume wako ameanza kubadilika, utakuwa na sehemu ya kukimbilia. Utakuwa na mahali ambapo unaweza kwenda kuwaeleza matatizo yenu, halafu wakawa na nguvu ya kumkalisha mume wako na kumuonya. Lakini sasa kama unaishi katika aina ya maisha ambayo you don't care, hujali kuhusu ndugu zake, hata ikitokea amepata mwanamke mwingine nje, wale ndugu ambao wanamzunguka, kwa sababu tayari ulikwisha kuonyesha roho mbaya, watamuona yule mwingine ni bora kuliko wewe. So ukifikia hatua hiyo, basi utakuwa kwenye hatari kubwa sana ya kumpoteza. Kitu kingine ambacho ni muhimu sana au mbinu nyingine ambayo inaweza kukuhakikishia kumkeep your man ni kuepuka visingizio. Ni kuepuka visingizio. Na hapa nazungumzia visingizio pale mwenzi wako anapokuhitaji faragha. Hili linaweza kuwa ni tatizo ambalo linasababisha usaliti kwa kiasi kikubwa sana. Upo utaratibu fulani hivi ambao sio mzuri kabisa kwamba wanandoa, mume na mke wakishaanza maisha ya ndoa wanakuwa wanachukuliana kawaida kawaida hivi. Mwanzo kipindi cha uchumba, japokuwa vitabu vitakatifu vinazuia, lakini ilikuwa unaweza kukidhi mahitaji ya kihisia mwenzi wako kwa urahisi zaidi bila vikwazo vyovyote. Lakini mkishaingia katika ndoa au mkishaingia katika uchumba, basi kila siku ni visingizio. Mwenzi wako akikuhitaji, mara nimechoka, sijisikii vizuri, kichwa kinauma, sijui tumbo linauma. Mnakaa wiki mbili, wiki tatu, mwezi, hujamtimizia haja za mwili wake. Na wewe ndio mke wake. Unatarajia ataendelea kukaa kukusubiria mpaka utakapojisikia vizuri? Ataendelea kukaa kukusubiria mpaka siku ambayo utakuwa hujachoka? Hapana. Unajidanganya. Usipomtimizia mahitaji yake wewe, mahitaji yake ya faragha, maana yake unampa tiketi ya kwenda kutafuta mtu ambaye atayatimiza hayo mahitaji yake. Inawezekana kweli ukawa una ratiba ambayo inakufanya unachoka sana. Inawezekana kweli ukawa una matatizo, labda unaumwa tumbo mara kwa mara. Inawezekana ukawa na hauko interested sana na kukutana faragha mara kwa mara na mwenzi wako, kwa sababu kuna wanawake wengine wako hivyo. Unatakiwa kumjengea mazingira ambayo hata yeye mwenyewe ataridhika kwamba huyu hajafanya makusudi, isipokuwa kweli ana matatizo na atazidi kukupenda. Lakini ukiwa ni mtu wa excuses mara kwa mara, hauna sababu ya msingi, basi tu unaamua, basi unatakiwa kuwa makini sana. Unatakiwa kuwa makini sana na kitu ambacho watu wengi huwa hawakijui. Ukisikia ndoa nyingi zimevunjika, ukisikia matatizo mengi makubwa makubwa ya kimapenzi, huwa yanaanza hapa. Mume kushindwa kupata haki yake ya ndoa kwa mkewe, mke kwa makusudi kabisa kushindwa kumpa haki ya ndoa mume wake. Matatizo makubwa sana huwa yanaanzia hapa.
Sasa kama unaipenda ndoa yako, hebu jitahidi. Hata kama inatokea mume wako amekukasirisha, amekuudhi, jaribuni kuwa mnatafuta mwafaka wa matatizo yenu haraka. Usimpe sababu ya yeye kutoka nje. Usimhalalishie kwamba kwa sababu yeye ananifanyia hivi, let me do this. Yeah, kwa sababu hata kama ulikuwa hujui, wanaume wako hivyo. Ukishindwa kutimiza majukumu yako, atamtafuta mtu wa kukusaidia. Inawezekana akawa hampendi, lakini kwa sababu sasa kihisia anao uhitaji, na mtu ambaye ndio pekee ambaye amehalalishwa kumsaidia wewe, huwezi kumtimizia hayo mahitaji yake. Atatafuta plan B. Sasa hiyo plan B inaanza kama masihara hivi, anamtimizia mahitaji yake taratibu, kwa sababu anaonyesha kumjali taratibu, naye anaanza kumpenda. Umeona safari inaanza. Badala ya kununulia nguo mpya wewe mke wake, kwa sababu ya kisirani chako, atamnunulia nguo mpya yule ambaye anamfurahisha pembeni. Badala ya kukupa zawadi wewe mke wake, kwa sababu humtimizii haki zake za faragha, atampa zawadi yule mtu wa pembeni. Mapenzi yatazidi kunoga. Ukija kushtuka tayari wametengeneza a very strong bond kati yao. Sasa utalia sana, utahangaika sana, utaumia sana, utaona kama hujatendewa haki, lakini kumbe matatizo ulianzisha wewe mwenyewe. Kitu cha mwisho au mbinu ya mwisho ni kumfanya mwenzi wako awe rafiki yako. Si kama tunaelewana hapa. Let your man be your best friend. Mfanye mume wako awe rafiki yako, tena rafiki yule ambaye mmeshibana. Jitahidi kuwa unazungumza naye, mnapiga story, unamuonyesha ukaribu, unashare zile siri zako ndogo ndogo na yeye. Yaani badala ya kuwa busy na mashoga wa nje huko, mfanye mume wako kuwa shoga yako. Piga naye story, chekeni pamoja, furahini pamoja. Ile bond ya urafiki inao uwezo mkubwa sana wa kumzuia mwanaume asitamani kuwa na uhusiano na mtu mwingine yeyote. Na unajua best friend huwa wanashare kitu kimoja. Yaani hata kama una rafiki yako wa kike, una rafiki yako mwingine tu huko, marafiki walioshibana huwa wanashare kitu kimoja. Unajua kitu chenyewe ni nini? Huwa wanaheshimiana na kupendana unconditionally. Wanaheshimiana na kupendana bila mipaka. So mfanye awe best friend wako, mpende, mfanye naye akupende, msiwe na mipaka mipaka mingi kati yenu. Zungumzeni, kukitokea misunderstanding, zungumzeni kama best friends. Ukiyazingatia hayo, utakuwa na uhakika mkubwa wa kudumu na mwanaume wa aina yoyote.